Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza kitu kipya kabisa ambacho ni cha ujasiriamali na kitu ambacho unaweza ukakifanya wewe mwenyewe ukiwa nyumbani na kikakunufaisha kwa matumizi mbalimbali. Kitu hiki tunaenda kutengeneza leo ni kutengeneza dawa ya kudekia chooni, kusafishia masinki na hata pia unaweza ukasafishia vioo vya madirisha. Vitu ambavyo tunaenda kuwa navyo siku hii ya leo, unatakiwa uwe na stress. Stress huwa ni kama vile ya maji kama hivi inavyoonekana. Pia unatakiwa uwe na formalin. Formalin huwa ni kama mafuta mafuta. Tutaenda kuangalia na kukuonyesha pale tunapokuwa tunaenda kufanya action. Huwa ni ya mafuta kama hivi unavyoiona, hata unavyoiona hivi. Pia tunatakiwa kuwa na perfume. Perfume ni kwa ajili ya kuweka kwenye maji ambayo tutakuwa tumeshatengeneza kuchanganya mchanganyiko yote. Pia tunatakiwa kuwa na rangi. Rangi yoyote ambayo unapenda kuwa nayo katika mchanganyiko wako huyo wa sabuni utakaoenda kutengeneza. Kitu kingine tunatakiwa kuwa pia na chumvi. Chumvi hii inatakiwa kuwa ni chumvi ya mawe kama hii jinsi inavyoonekana ni chumvi ya mawe. Hii ni kilo 2 kulingana na mchanganyiko tunaenda kutengeneza kiasi fulani. Pia kitu kingine tunatakiwa kuwa na mwiko kwa ajili ya kukorogea, beseni kwa ajili ya kuwekea mchanganyiko wetu. Pia tunatakiwa kuwa na maji kwa kuwa tunatengeneza maji ambayo yanatakiwa ni lita 10 kama hivyo yanavyoonekana. Pia ni tutaongeza, zinaweza zikawa lita 20 kama hivi zinavyoonekana. Ndivyo mchanganyiko wetu tutakavyokuwa tunaenda tunautumia. Tutaenda kuona jinsi ya kuchanganya maji yetu ambayo pia tutatumia kwa ajili ya mchanganyiko wetu. Haya ndio maji ambayo tunayatumia. Pia tutaongeza na mengine kama hivi, kama tulivyosema ni lita 20 kama hivyo. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, kitu cha kwanza kabisa ni kuweka formalin. Formalin ambayo nilisema mara ya kwanza ni ya mafuta kama hivi, tunaiweka yote, hakikisha umeiweka yote formalin. Hii ni kwa ajili ya kutoa povu, inasaidia kwa kutoa povu hii formalin. Hakikisha unaiweka yote, ni ya mafuta. Baada ya hapo utachukua mwiko. Kwa kuwa ni ya mafuta, utahakikisha mchanganyiko huu na ukoroga hadi wote unachanganyikana, na unahakikisha unapoanza kuikoroga kama ni sehemu moja kama hivi, ni ukorogea upande mmoja, usichanganye kwenda hivi wala kurudi hivi, hapana. Ni sehemu moja kama hivi. Hakikisha mafuta hayo yanachanganyikana yote, ndipo hatua nyingine inafuata. Hapa nitakoroga, nitachanganya mpaka ichanganyikane, ndipo nitaweka kitu kingine tena.
Safi, koma.
Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana baada ya kuchanganya formalin vizuri. Hivi ndivyo inavyoonekana, kwa sababu formalin ni kwa ajili ya kuleta povu. Hivi ndivyo jinsi inaonekana, unaona povu lake limekuwa zuri kabisa. Baada ya hapo tunaweka stress. Stress unatumia hivi hivi, unaweka vifuniko 10, usizidishe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vinatosha kabisa vifuniko 10 kwa formalin, kwa stress ambayo tumeweka kwa ajili ya kuleta uzito fulani ambao utapatikana katika stress tuliyochanganya na formalin. Baada ya hapo tunachanganya vizuri. Hii ndio inasaidia sinki kung'arisha vizuri, vioo kung'aa vizuri, yani ni kwa ajili ya kung'arisha stress. Hivi ndivyo tunavyochanganya. Baada ya hapa mchanganyiko wako unaonekana hivi. Baada ya hapa sasa tunaweka rangi. Hii ndo rangi jinsi inavyoonekana. Tunaweka rangi yote hii. Huwa ni kimfuko ambao vimepimwa vijiko vinakuwepo vitatu vya chai. Tunaviweka vyote. Baada hapo tunakoroga kabisa vizuri ili kuchanganyikana na mchanganyiko wetu ambao unaonekana hapa. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Hakikisha povu lako jeupe linachanganyikana na kwa rangi ya kijani kama hivi jinsi inavyoonekana. Nimekwambia toka awali kwamba unapokuwa unaanza kuchanganya, kama unaenda mkono wa kulia, nenda mkono wa kulia, kama ni kushoto ni kushoto, ili usilete mchanganyiko mwingine, rangi kagoma na vitu visichanganyikane vizuri. Baada ya kukoroga mchanganyiko wetu, hivi ndivyo jinsi unavyoonekana. Baada ya hapo, hatua nyingine inayofuata ni tunaweka chumvi ambayo ni kilo 2, tunaiweka yote.
Hii ni kwa ajili ya kuifanya kuwa nzito, na pindi unapokuwa unaitumia inaonekana yenye kupendeza. Yaani chumvi ndo kila kitu. Tutakoroga mchanganyiko huu mpaka pale itakapoleta matokeo ya kuwa nzito kabisa na yenye kupendeza.
Endelea tu.
Baada ya kukoroga, kuchanganya mchanganyiko wetu huo wote, hivi ndivyo jinsi inavyoonekana sabuni yetu, na imekuwa nzito kabisa kama unavyoona, unaona? Yaani kiasi kwamba wewe mwenyewe ukishika povu ni la kutafuta. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Hii ni sabuni ambayo tayari itakuwa imekisha, haijachakachuliwa wala nini, yani ni nzuri jamani, mimi mwenyewe naionea wivu eti.
Ambaye haijachakachuliwa.
Baada ya hapo tunaweka perfume. Perfume kwa ajili ya harufu nzuri hata pindi unapoitumia ndani. Tunaiweka yote, ni kikopo kimoja tu kulingana na mchanganyiko wetu huo tulivyotengeneza. Baada ya hapo tutaichanganya yote. Inanukia vizuri. Baada ya hapo tutaichanganya yote kuhakikisha mchanganyiko unakuwa mzuri zaidi, na baada ya hapo tutaipaki katika madumi yetu kwa ajili ya kutumia ndani kwa vitu vyote hivyo. Unaweza ukasafishia vioo vya dirishani, ukasafishia chooni, ukasafishia masinki ya kunawia, kila kitu kwa ajili ya kusafishia na ng'arisha vizuri sana. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kwa siku hii ya leo na kuwafundisha jinsi ya kutengeneza mchanganyiko huu, maana wengi mliomba. Nimesikiliza maombi yenu na nimeyafanyia kazi. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Nawapenda sana. Bye. Hivi ndivyo jinsi inavyoonekana baada ya packing yetu kukamilika. Baada ya mtengenezo wetu kukamilika, hii ndio packing ambayo nimeiandaa. Haya kwa ajili ya mtu kuja kuchukua. Hii moja nitampa shoga yangu Jasmiel. Nitampa kama zawadi, mteja wangu wa mafuta yangu ya Rose, Mama Jasmiel product. Nitampatia moja kwa ajili yake. Asanteni, bye.